Habari njema,
Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Yesu,
Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Kumsalimu moyo wangu,
Kumsalimu moyo wangu, mara namuona raha yangu,
mara namuona, aniletea malaika,
aniletea malaika,
wananilinda,
wananilinda
habari njema,
habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Yesu,
Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi.
Sina kinyume na shukuru,
Sina kinyume na shukuru, mchana kutwa huja kwangu,
usiku kucha kuna nuru,
usiku kucha kuna nuru.
Mwokozi,
Mwokozi wangu,
habari njema,
habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Yesu,
Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi.
Hali na mali anitwaa,
Hali na mali anitwaa, mara namuona anifaa,
mara namuona, nami nangoja,
nami nangoja
kwa subira, akiniita,
akiniita
nije mara, habari njema,
habari njema raha yangu,
Yesu ndiye,
Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu,
Yesu, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunasema ni asante, maana wewe ndio raha yetu e Bwana. Tunakushukuru tena kwa neema hii ambayo Baba umetupatia. Tumesimama mbele ya madhabahu yako tena e Bwana. Asante kwa neema hii ambayo umetupatia tena jioni ya leo. Baba, tuko tayari katika jina la Yesu tuweze kupokea kile ambacho Roho Mtakatifu umetuandalia. Asante kwa maana umetupa neema hii ya siku mbili e Bwana, tuweze kusikia kutoka kwako, maana Baba tuna kiu na wewe na tuna hamu ya kukua Roho Mtakatifu katika kukujua wewe. Asante Baba kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambao umempa neema kufika katika madhabahu yako. Asante kwa kile ambacho Roho Mtakatifu umetuandalia kupokea. Asante kwa neema yako ambayo iko mahali hapa. Asante kwa Roho Mtakatifu ambaye tayari ameshafika mahali hapa, kipenzi cha Baba, kutuhudumia. Roho Mtakatifu pokea sifa. Roho Mtakatifu pokea utukufu. Roho Mtakatifu pokea adhama. Roho Mtakatifu pokea sifa zote na utukufu na adhama, maana wewe unastahili katika jina la Yesu Kristo. Baba, naweka mikononi mwako mtumishi wako Anthony Panduka kutoka Mwanza, ambaye toka jana amekuwa akituhudumia kwa neno lako e Jehova. Nami namuinua na kumweka mbele za uso wako e Bwana. Ninaomba damu ya Yesu Kristo na mafuta ya Roho Mtakatifu yazidi kumiminika juu yake Baba, ili kile ulichokiandaa kwa ajili ya kanisa Baba kikaachiliwe chote pasipo kipimo. Naweka mikononi mwako Baba, ninaomba usemi wake e Mungu wa rehema ukaukamate wewe katika jina la Yesu, ukamtumie jioni ya leo kama ulivyokusudia Bwana. Ishara na miujiza zikadhihirike, zikaonekane kwa mkono wa mtumishi wako Yesu Kristo. Asante Baba, maana imekuwa katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tulianza semina yetu.
Tulivyokuwa tumetangaziana kwenye magrupu ya WhatsApp na hata kanisani Jumapili iliyopita kwamba siku ya Alhamisi na Ijumaa hii tutakuwa na mtumishi wa Mungu kutoka Mwanza, Anthony Panduka, ambaye atafika mahali hapa kutumia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa neema ya Mungu, Mungu amempa nafasi na kibali, tulikuwa naye toka jana. Hebu pigie Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wake. Pigie jamani makofi hayo, mbona yako hafifu? Piga makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Alafu piga makofi ya juu kwa ajili ya Yesu Kristo. Hallelujah. Yes, yes, yes. Bwana Yesu asifiwe. Na somo ambalo limebeba dhima kuu ya semina yetu ni namna tunavyoweza kukua katika Roho Mtakatifu. Amina, amina. Tunavyoweza kukua katika Roho Mtakatifu. Na jana tuliona jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anatupenda, Roho Mtakatifu ni rafiki yetu, Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu, Roho Mtakatifu ameletwa na Baba mahususan kutusaidia katika udhaifu wetu. Haleluya. Mara nyingi hatumuiti Roho Mtakatifu tunapokuwa na changamoto mbalimbali. Tumekuwa tukiangalia vitu vingine badala ya kumwangalia Roho Mtakatifu ambaye yupo na yuko ndani yetu. Haleluya. Sasa katika masomo haya utaelewa vizuri sana tu kwamba unamhitaji kwa kiwango gani Roho Mtakatifu, na namna unavyokuwa na kiu naye ndivyo unavyompata Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anahitaji uwe na kiu, anataka umtake, anataka umpende ili aweze kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tuliona pia jana mtumishi wa Mungu alitusaidia na kutupeleka kuona kwamba tunapaswa kuzirithi baraka zetu. Mungu anataka tukue ili tuweze kurithi. Na tukaambiwa katika Galatia 4 mstari wa kwanza kwamba mtoto mdogo hawezi kupewa baraka kwa sababu bado ni mchanga, bado hajakua, bado anatamani kunyweshwa maziwa. Lakini kwa kadiri unavyokuwa siku hata siku, Mungu anaona umekomaa sasa uweze kuzirithi baraka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukatamani baraka nyingi, lakini Mungu kumbe anavyotuangalia anaona bado tu wachanga, hatujakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jioni ya leo naomba andaa moyo wako, maana Biblia inasema maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo andaa moyo wako vizuri, weka sahani yako mbele yako, mwambie Mungu unataka, una expect nini? Haleluya. The Bible says expectation of the righteous man cannot be cut off. Kwa hiyo namna unavyotarajia, haleluya, unavyotarajia kutoka kwa Mungu ndivyo unavyopokea. Amina. Unaweza ukasema labda Mungu amenipita. Umejiandaje? Umempaje Mungu nafasi katika moyo wako? Hebu naomba kwa dakika moja mbili, hebu sema na Bwana. Nini unategemea kutoka katika somo la leo? Mwambie namna gani unavyomtamani Roho Mtakatifu, unavyotamani akuhudumie, unavyotamani asikupite, ndivyo Mungu atakavyokuhudumia. Hebu dakika moja twende mbele za Bwana, kila mmoja aombe. Baba, katika jina la Yesu, tuko mbele zako katika damu ya mwanakondoo. Tuko tayari e Bwana, tunafungua mioyo yetu, tuna kiu e Bwana, tunatamani kusikia habari za Roho Mtakatifu, yeye aliye rafiki yetu, yeye anayetupenda, yeye anayetuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Baba, kila moyo mahali hapa uko tayari Baba, uko tayari. Tuko tayari Mungu, tunakuhitaji wewe Roho Mtakatifu. Tuna kiu, tuna kiu, tuna kiu, tuna njaa, tunakutaka wewe sasa. Uimarishe maisha yetu ya kiroho, utusaidie Roho Mtakatifu tuweze kukua. Tuna kiu, kila mmoja ana kiu, tunakutamani sana, tunakupenda sana. Tunajua mara nyingi tumekuhuzunisha Roho Mtakatifu kwa tabia zetu, kwa tabia zetu, kwa maneno yetu na matendo yetu. Lakini Roho Mtakatifu hujaacha kutupenda, unatupenda upeo Bwana, unatutamani na unatuonea wivu. Tuko mbele zako tena, tuko tayari Baba, utuhudumie, usitupite, utujaze na nguvu zako, utujaze na karama zako, utujaze na vipawa vyako. Roho Mtakatifu, ukaendelee kuwa rafiki yetu. Maisha yetu bila wewe hatuwezi chochote.
Hatuwezi chochote Roho Mtakatifu. Tunaweza kujitahidi sana, lakini bila nguvu zako hatuwezi. Na ndio maana tuko hapa, tumeketi tuweze kupokea. Tuko mbele yako Baba. Karibu Roho Mtakatifu, karibu tuhudumie, karibu mtumie mtumishi wako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Tumpigie Yesu makofi huku tukimkaribisha mtumishi wa Mungu Anthony Panduka kutoka Mwanza. Karibu sana baba, tunakupenda. Haleluya, haleluya.
Njia yako ina mabonde, mapito nayo mengi, usiogope, atainyosha njia yako, atainyosha njia yako. Ina mabonde, ina vikwazo, ina
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu asante kwa nafasi hii tena. Chukua utukufu wako. Tunakuwa wadogo sana ili wewe uzidi kuwa mkuu. Utuhudumie kwa kadri ya utukufu wako. Akili zetu, fahamu zetu, fikra zetu tunaziweka kwako. Tawala wewe ili tusikie na kuelewa kile kinachotoka kwako kwa ajili ya utukufu wako tu. Asante kwa wema wako. Haleluya. Siwasikii washindi. Haleluya. Yes, lazima shetani ajue kwamba yeye ni mdogo na yuko chini. Haleluya. Ni ombi langu leo mbele zake Mungu mtakatifu, yale makuu aliyoyakusudia kwa kila mmoja basi tuweze kuyapokea, maana amekusudia. Ufalme wa mbinguni umekusudia kutuvusha. Ufalme wa mbinguni umekusudia kuthibitisha jinsi ulivyo mkuu ndani yetu. Maana tu raia wa mbinguni tuko hapa duniani, tena Tanzania, mahali ambapo Mungu anapatazama. Kwa hiyo lazima tujulikane kwamba tu raia wa mbinguni, na raia wa mbinguni ana haki zake. Ndizo hizi ambazo Mungu anataka tukue katika Roho wake Mtakatifu ili tuweze kuzipokea, ili ziweze kuthibitika. Haleluya. Ni summarize kidogo tu kwa ajili ya jana ambao hawakuwepo. Tuliombea sana moyo, maana ndio ambao shetani ameuharibu sana. Ameharibu ibada za ndani yetu. Lakini Mungu kwa upendo wake na uaminifu wake ameishughulikia mioyo yetu. Hata kama jana hukuwepo hapa, roho yako ilikuwepo hapa, naye ameihudumia. Hivyo kama kuna ambacho kimebaki kwenye moyo wako, basi kiambie hakifanani na wewe. Hakifanani na wewe. Maana wewe ni mzuri sana. Shetani asiweke ubaya wake ndani yako kwenye moyo wako alafu akawa anakuhubiria huo. Wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Wewe ni wa thamani sana. Leo tuna ajenda kadhaa tu za shetani kukaa mahali pake na ukuu wa Mungu kuzidi kujulikana ndani yako. Leo tutaenda kuambia wale wasimamizi wa mirasi katika ulimwengu wa roho. Maana si mtoto kabla hajakuwa hawezi kukabidhiwa mirasi wala kurisi mirasi, anakuwa hana haki, si ndivyo? Wale wasimamizi katika ulimwengu wa roho Wakisema wewe ni wa kwao, wamekuoa, sijui wameolewa, sijui vyovyote vile. Leo hawa wasimamizi wa mirathi hawana kazi. Hawana kazi. Maana mwenye haki amempa haki yeye anayestahili haki. Haleluya. Sika nimeeleweka vizuri hapo. Hii ndio ajenda yetu kubwa sana leo. Na ya pili ni kumwomba Roho Mtakatifu afurike ndani yetu. Maana anaishi ndani yetu, yumo ndani yetu. Alisema mtu akimpenda, mtu akinipenda mimi na Baba na Roho Mtakatifu tutakuja na kuweka makao ndani yake. Ina maana wanaishi ndani yetu, wako ndani yetu. Sasa kama wako ndani na wao ni wakuu, wana ukuu na uungu, ni wakati sasa wa uungu ulio ndani yako uonekane nje, ujulikane nje. Haleluya. Ile nguvu ya Mungu, ile mito ambayo iliambiwa itafurika kutoka ndani yako ije nje, ndio ionekane sasa na ijulikane sasa. Haleluya. Ilikuwa inahitajika nafasi tu ya wewe ukabidhiwe haki zako. Mashitaka yote, hukumu zote zilishagongomelewa pale msalabani. Hivyo kuna haja kubwa sana ya kukua katika roho. Kwa sababu tukisoma katika Wakolosai 1 mstari wa 13, alituhamisha kutoka katika nguvu za giza akatuingiza katika ufalme wa nuru wa mwana wa pendo lake. Giza lilikuwa na nafasi ya kutawala maisha yetu kwa kadri lilivyopata kibali, kwa kadri lilivyopata uhalali. Lakini tunachoambiwa, shetani ni mwizi. Shetani ni mwizi na kazi yake ni kuja kuchinja, kuiba na kuangamiza. Sasa kwa kuwa tumehamishwa kutoka kwenye ufalme wa nuru, tumemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ameondosha vile vyote vilivyokuwa vinatutesa na kutufunga na kutuzuia na kutuweka magerezani. Tumeingizwa kwenye ufalme wa nuru wa mwana wa pendo lake. Sio tu tukae, bali tukue. Kwa maana huku tulikotoka kwenye giza kuna vya kwetu vilibaki nyuma. Sasa umeshakaa kwenye nuru, ambavyo umeviacha huku nyuma lazima uvitawale na uvimiliki. Ndio maana tumesema wasimamizi katika ulimwengu wa roho leo. Maana inaweza kawa umeokoka wewe, umeshinda wewe, umefunguliwa wewe, lakini kwenye ukoo wako bado kuna nafsi zinashikilia watu, na kwa sababu una asili ya huo ukoo zinakufuatilia. Haleluya. Najaribu kuongea hivi tuweze kuelewana. Tutakapokwenda tujue kwa nini leo ufalme wa giza unatakiwa ukae chini. Tumehamishwa. Kama umehamishwa, ina maana umetolewa wewe na kila kilicho cha kwako, lakini bado zile haki zetu hatujaziona. Ndio maana tunamuona shetani kwenye maisha yetu. Ukilala ukiamka unamuona shetani, kwa sababu anajidhihirisha kwamba ndiye mmiliki ama bado ana utawala wa vile vilivyo vya kwako. Mungu anatutangazia sisi ni matajiri, sisi ni hivi na hivi. Tunaziona hizo baraka, tunaviona hivyo vitu mbele yetu, lakini hatuna access ya kuvifikia kwa sababu aidha Mungu alikuwa anasubiri tukue ili tuweze kupambana vizuri na huyu mwovu. Maana ukishapewa haki zako una uwezo wa kusimama wewe mwenyewe. Ukishafika miaka 18 physically sasa, si ndio? Anayerithisha mali, anayerisishwa mali, ana uwezo wa kuzisimamia mwenyewe. Akitumia vibaya ni yeye, si ndivyo? Lakini inaonekana anastahili kukabidhiwa. Sasa vile vyote vilivyo vya kwako, huu ndio wakati sahihi. Vile vyote ambavyo Mungu alikuwa anakusemesha kwa neno lake, ahadi zake alizokuwa anakuambia ya kwamba mwanangu, kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa kwa nini anatuambia tukue? Ina maana ni wakati wa kuvipokea hivi ili vikunufaishe ukiwepo hapa duniani na hata ukirudi mbinguni. Umetumia ya vilivyo baba yako kutoka mbinguni hapa duniani. Alinisemesha neno moja asubuhi, akaniambia, mmeniamini, mmeniheshimu, mmenichagua, Paradiso yenu inaanzia hapa hapa duniani. Paradiso yenu inaanzia hapa hapa duniani. Sasa kama paradiso yetu inaanzia hapa hapa duniani, ina maana mbele yetu hatutaki kumuona shetani tena. Tunatakiwa kuona ukuu wa Mungu. Ndio maana anataka tukue. Ili katika situation yoyote shetani akija nayo mbele, anakukuta huko kwenye fellowship na baba yako. Ukisha Roho Mtakatifu akishafurika ndani, Bwana Yesu akishafurika ndani, shetani hana mahali pa kukaa ndani yako, kwa sababu huu mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Naye amesema atamharibu yeye atakayeharibu hekalu lake. Kwa hiyo ile fellowship iliyokuwa inakosekana, kule kuto kumuelewa Mungu zaidi, kuto kumjua na kumfahamu baba yako zaidi, huu ndio wakati wetu sasa hivi. Lugha ya mbinguni itakuwa wazi wazi kwako, maana utamuita baba, atasema mwanangu. Utamweleza haja zako, utamsikia baba yako akisema na wewe. Maana ile frequency iliyokuwa inazuiliwa hapa ya kwamba usimsikie baba yako imeondolewa, inaondolewa, itaondolewa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo leo wale wasimamizi wote wa mirasi katika ulimwengu wa roho, wasimamizi wote wa mirasi katika ulimwengu wa roho, ni aidha warudi kuzimu, watachagua wao warudi kuzimu wakiwa hai, wakiwa viwete au wakiwa majivu. Haleluya. Watachagua wao. Yaani ni hivi sasa hivi tunavyoendelea kuongea hapa, wachague watarudije huko kwao. Waking'ang'ania, ina maana ya kwamba wametaka kurudi wakiwa majivu. Wametaka kurudi wakiwa majivu, na wataipata, ni haki yao, so wamechagua. Haleluya. Ikiwa tumehamishwa, tumeingizwa kwenye ufalme wa nuru, hatukai kama wageni, tunakaa kama wenyeji, tulio watoto, tunayemjua baba yetu. Ukijisifu kwenye Yeremia 9 mstari wa 23 nadhani. Bwana anasema hivi, mwenye hekima ajisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua, ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema. Unajisifu kwa sababu unamjua baba yako na vile anavyoweza kufanya, vile anavyoweza kufanya, alivyokwisha fanya, anavyofanya na atakavyofanya. Na hichi ndicho kinachowasaidia wana wa Israeli hata kesho. Dunia nzima iungane, majeshi ya dunia nzima yaungane, yasema naenda kupigana na Israeli, hawawezi kuishinda Israeli. Hawawezi kuishinda Israeli kwa sababu mkono wa Bwana uko juu yao. Yaani Mungu yuko ndani yao, juu yao na katikati yao. Na ndivyo ambavyo ilivyo kwangu na wewe, kwa sababu tu uzao wa Israeli. Majeshi yote ya dunia yaungane huko kuzimu waje kukushambulia wewe, hawakuwezi. Sio kwamba hutowaona, wanakuja, lakini hawakutishi. Na tangu sasa wasikutishe, kwa sababu ukuu wa Mungu ulioko ndani yako umetangulia mbele yako. Wakija wanauona huo, hawawezi kukufikia. Tuliona jana Elisha alipokuwa anataka kuvamiwa, hawakuwa mbali, hawakuwa karibu, walikuwa mbali kwenye kilima, si ndio? Lakini Mungu akasema, Elisha akamwambia mtumishi wake, walio pamoja nasi ni wengi kuliko wao. Ni kwa sababu ya ukuu wa Mungu ulio ndani ya Elisha. Na hii nafasi ndio Roho Mtakatifu anaitafuta. Maana Roho Mtakatifu tukikua ndani yake ndiye ataudhihirisha ukuu wa Yesu Kristo na baba yake. Ataudhihirisha umoja wao jinsi ulivyo ndani ya kila anaye muamini na kutaka kukua ndani yake. Haleluya. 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 Roho Mtakatifu kazi anayoifanya sasa hivi ndani yetu, si kwamba ndani yako hakuna nguvu za Mungu, si kwamba ndani yako hakuna upako, sio kwamba ndani yako sijui uungu umekufa. Hapana.
Ni unazuiliwa na sheria na katiba za ulimwengu wa roho. Sasa sheria na katiba za ulimwengu wa roho zimebatilishwa. Una haki. Umepewa haki. Sasa Roho Mtakatifu anataka kudhihirisha ukuu ulio ndani yako. Yaani yeye alivyo mkuu ndani yako utoke nje. Maana sio kwamba anashuka. Amesema tutakaa ndani yako. Sio kwamba ni kitu ambacho kigeni hakipo. Hapana, yumo ndani yako. Kila anayemwamini Mungu, kila anayemwamini Yesu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Haleluya. Sasa kwa sababu ya vile vilivyokuwa vinazuia, saa nyingine ndio unaweza kuona Roho Mtakatifu anashuka tu. Maana kuna hichi kitu, Roho Mtakatifu anaweza akakaa ndani yako, akawa juu yako na akawa pamoja na wewe. Haleluya. Na kuna muda anaweza akawa juu yako tu, hayumo ndani yako. Si inaeleweka? Yuko juu yako tu, amekuja kwa ajili ya kufanya jambo fulani, akimaliza anaondoka. Alafu kuna tofauti, yuko ndani yako pamoja na wewe na juu yako. Ina maana mna mission moja na vision moja. Alipo upo, ulipo yupo, na ndicho anachokitaka. Haleluya. Amesema nataka nilivyo ndani ya watoto wangu nidhihirike nje, niwadhihirishe ya kwamba niko pamoja nao na niko juu yao. Akiwa juu yako anakupa uwezo wa kufanya yale mambo makubwa ambayo hujawahi kuyatarajia, hujawahi kuyawaza kwamba wewe unaweza ukatamka ikawa. Haleluya. Haleluya. Sasa Yesu amekwisha kutuweka huru, amelipa mashitaka yote, ametuhamisha, lakini bado alikuwa anatuona haki zetu hatujazipata na hatuko nazo. Sasa ni wakati sasa hivi kuwa nazo. Haleluya. Hivi ninavyoendelea kuongea, mimi ninachotamani ndani yako wewe ukasirike tu. Hivyo anavyokasirika Roho Mtakatifu ndivyo anavyokasirika. Na ikishaonekana hiyo hasira kwenye ulimwengu wa roho, leo kilio na kusaga meno ni juu yao. Kilio na kusaga meno ni juu yao. Ni aidha wachague, waamue. Kwa sababu sisi tunataka fellowship na baba yetu, tunataka ukuu wa Mungu udhihirike. Waamue kuondoka kwa amani, kama wanataka amani. Wanapoendelea kukaa na kujihuzunisha katikati ya hivi viti, wataondoka wakiwa majivu. Wataondoka wakiwa majivu. Ni aidha wanataka, hawataki. Leo ndoa inakufa. Mikataba inakufa. Haki zako ni zipi? Unaweza ukazuiwa tu usipate kazi. Unaweza ukazuiwa tu usiolewe. Unaweza ukazuiwa tu usiwe tajiri. Unaweza ukazuiwa tu. Maana shetani kabla hajaja kukuataki ameshaona kilicho kikubwa ndani yako kabla ya wewe hujakiona. Na hata Mungu anapokuambia kwa habari ya mambo makubwa sana, shetani anayaona kwanza. Ndio maana anatangulia kukaa mbele yako ili usione kile ambacho Mungu amekiweka mbele yako kilivyo kikubwa. Ukuu wa ahadi za Mungu ndio ukuu wa vita vyetu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa damu na nyama. Lakini ahadi ya Yesu ni ipi? Hawakuwezi. Hawana kitu kwako. Hawana neno kwako. Jana nilisema sio tu mapepo wala sio majini wala sio mizimu. Hizi ni takataka. Lucifer mwenyewe atoke kule chini kama anaweza aje.
Amen.
Atakachokutana nacho ni kile kile ambacho Yesu alimfanya.
Kabisa.
Na hii ndio nafasi Yesu anayoitafuta, ijulikane, ionekane kwa kila anayemwamini. Tusikae na hofu tena, maana hofu ndio mlango shetani anaotumia. Jana tukaona kuna chuki, kuna ugomvi, si kuna ndio vitu anavyovipenda shetani na ndivyo amevisambaza duniani. Yesu anavyokutazama wewe, anatazama maelfu na maelfu na maelfu ya watu wakimjua yeye, wakimkaribia yeye.
Amen.
Amesema utasema naye atakusikia na atafanya. Yaani anakusikiliza alafu anafanya. Sio unaelewa tofauti?
Amen.
Anakusikiliza alafu anafanya. Anasema kwa sababu ya matatizo mengi yanayowasonga watoto wangu, hawana uhakika kama mimi baba yao nawapenda.
Ndio maana nilimtoa mwanangu wa pekee akaja kufa msalabani ili awapate ninyi. Na hajawapata tu mkabaki hivyo, amewafanya wafalme na makuhani. Na sifa ya mfalme, neno la mwisho linatoka kwake.
Amen.
Lakini leo wachawi ndo wanasema wewe ulali. Nyumba yako umejenga nzuri, kitanda chako umeweka kizuri, halafu anakuambia ukilali. Mizimu inaamua usile vizuri, hela za kwako umezitafuta kwa jasho. Haleluya.
Amen.
Ile furaha ya Roho Mtakatifu ndani yako ikizidi, ndivyo tunavyozidi kukua kumjua Baba yetu.
Amen.
Maana hajatuambia kitu kingine chochote. Furahini. Tena nasema furahini. Ombeni bila kukoma. Mioyo yenu na ijawe na shukrani. Hii ndio kazi ya mtoto wa Mungu hapa duniani. Ni fellowship ya yeye na baba yake, hakuna kitu kingine. Ile fellowship iliyokuwepo tangu mwanzo kwenye bustani ya Eden ndio ambayo Yesu Kristo anaitafuta sasa hivi kwenye moyo wa kila mtu. Na kwenye mioyo ndiko shetani ameharibu hiyo ibada, hiyo fellowship, kwa kutuwekea matakataka yake. Damu ya Yesu inayonena mema imesafisha jana, si ndivyo? Na hata sasa inasafisha, si ndivyo? Hakuna mkataba wowote leo utakao kuwa na uhalali katika ulimwengu wa roho juu yako na juu ya walio kwako.
Amen.
Haleluya. Wale wasimamizi wote wa mirathi, nataka hii ieleweke vizuri. Wasimamizi wote wa mirathi katika ulimwengu wa roho leo lazima wajue umezidi miaka 18. Leo lazima wajue ya kwamba katika listi ya matajiri wa ufalme wa mbinguni hapa Tanzania na wewe upo.
Hallelujah.
Katika listi ya wenye hekima na heshima na kibali na wewe upo.
Amen.
Haleluya. Wanasheria ama mawakili, mnapoletewa kesi, mtu hata kama ameua, unaambia niambie ukweli, nieleze tu hali halisi jinsi ilivyo, tujue tunafanyaje, si ndio? Wewe hujui kama anaijua sheria ama haijui, na hujui hata kama hiyo kesi utashinda, lakini unaamini na unaenda mahakamani, nakwambia wewe tulia, usiongee kitu, si ndivyo?
Amen.
Sasa sisi tunaye wakili ambaye ni Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ni wakili ambaye ni Yesu Kristo. Alafu anakwambia kesi zako zote, hukumu zote, mashitaka yote hayana mashiko, zote zimefutwa. Wewe unachotakiwa kufanya ni kufanya sikufurahi. Anakwambia huna sababu ya kujitetea, maana najua kila kitu. Sasa hata kitokee kinyamkera huko kuanzia vizazi sijui cha kwanza na cha pili sijui, leo kitajua kwamba chenye kiliumbwa kikafa na nafsi yake haina uhalali wa kuongea tena.
Amen.
Haleluya. Maana mizimu inayotutesa ni nafsi imeshakufa, inaongea kwamba nyinyi ni wa kwangu. Hey.
Hey.
Leo watakufa tena.
Bye. Moto.
Walishakufa wakazikwa, leo nafsi zao zitakufa. Maana kwenye ulimwengu wa roho nafsi huwaga haifi.
Amen.
Ndio maana mtu amekufa miaka yote hiyo bado anaweza akaongea sasa hivi. Kwa sababu nafsi huwa hivi. Mwili unarudi kwenye udongo, roho inaenda ilipochagua. Kama ni kwa Mungu ama ni motoni. Nafsi haiendi popote, nafsi haifi. Huwaga inatafuta nafasi ya kukaa, kuendelea kuoperate tena kwenye miili ya wanadamu. Ikipata uhalali tu kidogo imeingia, ikiingia inadhihirisha utawala wao. Wewe nani? Ni babu
Wakwetu.
Haleluya. Wewe nani? Ni bibi, ni shangazi.
Babu.
Unatafuta nini? Ah, wamempa jina langu. Oh, nilikabidhiwa kitovu chake. Sasa Wameshakufa. Ni nini kinachoongea? Ni nafsi. Sasa hizi nafsi leo lazima zikae mahali pao.
Haleluya.
Lazima zife. Kama zilikuwa zinaelea huko angani na zinakufuatilia, shetani anazitumia kukufuatilia, leo hatuna mkataba nazo.
Katika jina la Yesu.
Hatuna mkataba nazo. Kwa sababu Yesu, ukisoma kwenye Waebrania 7 mstari wa 22, basi kwa kadri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Tena wale walifanywa makuhani wengi kwa sababu wazuiliwa na mauti wasikae. Bali yeye kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani wake usioondoka. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Haleluya. Mauti ndio inatuzuia tusikue. Haleluya.
Amen.
Mauti ndio inayotuzuia tusikue. Hofu ya kila mmoja, hofu ya walio wengi ni kifo. Ni kifo. Sasa shetani saa nyingine hakuui katika mwili, anaua vilivyo vya kwako, ile hatima yako ambayo imewekwa ndani yako ili kwa hiyo ufanikiwe, ndio anayotaka kuiua. Sasa usipojua kwamba kuna hatima iliyo kubwa sana ndani yako, kweli utakuja duniani, utapita, utarudi. Haleluya.
Amen.
Tutakuja duniani, tukirudi mbinguni anasema aisee, mbona hata hujatumia hata senlusi? Sehemu yako hii utakuwa utumie duniani, mbona hujatumia? Unasema naomba nirudi tena. Atakwambia ndio umesharudi huku. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Anaposema tukue katika roho wake, ni vile vilivyo ndani, vilivyofichwa. Alivificha, alikutunza, alikuhifadhi. Sasa anataka ujulikane. Sasa anataka uonekane. Anataka kudhihirisha kwa nini yuko na wewe. Anataka kudhihirisha kwa nini amekuumba. Anataka kudhihirisha kwa nini yeye ni baba yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hichi ndicho anachojisikia fahari Yesu Kristo. Ndicho anachojisikia fahari Yesu Kristo. Watoto wake kuishi katika furaha na katika amani. Yaani kile alichokikusudia ili fellowship iwepo. Sio tuko katika fellowship tunachowaza ni mapepo, ni mizimu, kwamba kesho itazuia kesho yetu, inasumbua kesho yetu. Hapana. Haleluya. Wakiwepo na watakaoendelea kuwapa access, basi watajua ya kwamba vya kwenu haviguswi, maana tumetengwa na tumekwisha hamishwa kutoka kwenye giza, tumeingizwa kwenye nuru. Nuru kazi yake siku zote ni kushinda. Silaha kubwa Mungu anayoitumia kupiga ufalme wa kuzimu ni nuru. Ndio maana hata kabla kitu chochote hakija kuwepo akasema iwe nuru, kwa sababu giza lilikuwepo. Giza lilikuwepo. Iwe nuru ili kila kilichopo gizani kionekane, kila kilichokuwa kimefichwa gizani kiwekwe wazi. Sasa ndio Roho Mtakatifu anafichua vile vipawa vilivyokuwa vimekaa ndani vimelala, wakati wake ni sasa. Vile vipawa, ule ukuu uliokuwa umekaa ndani umelala, wakati wake ni sasa. Sasa siku hadi siku wewe wa kufanya mazoezi ni kumwambia tu Roho Mtakatifu, nataka nikuwe ndani yako, nijue mimi ni nani, nafasi yangu ndani yako ndio nataka iwe kuu sana, na ndio nataka nitembee katika hiyo, niishi katika hiyo, nitumike katika hiyo. Kesho yako, kesho kutwa yetu sio ya kawaida. Yoeli 2:18.
Yoeli 2:18. Hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya nchi yake, akawahurumia watu wake. Bwana akajibu akawaambia watu wake, tazameni, nitawaletea nafaka na divai na mafuta, nanyi mtashiba kwa vitu hivyo, wala sitawafanya tena kuwa aibu kati ya mataifa.
Lakini jeshi lililotoka kaskazini nitaliondolea mbali nanyi, nami nitalifukuza mpaka nchi ya ukame na ukiwa. Sehemu yake iliyo mbele itaingia katika bahari ya mashariki, na sehemu yake iliyo nyuma itaingia katika bahari ya magharibi. Na uvundo wake utapanda juu, na harufu yake mbaya itapanda juu, kwa sababu ametenda mambo makubwa.
21.
E nchi, usiogope, furahi na kushangilia, kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu.
Haleluya. Vile vyote vilivyokuwa vinaleta uadui, vinakutesa, vinasumbua, anakwenda kuviondoa.
Amen.
Uvundo waliokuwa wanataka uwe juu yetu unaenda kuwa juu yao.
Amen.
Harufu mbaya zitaka ziwe juu yetu zinaenda kuwa juu yao.
Juu yao. Amina.
Hawataonekana kaskazini, mashariki, wala magharibi, wala kusini.
Wala maisha. Amen.
Tufurahi na kushangilia kwa maana Bwana ametenda mambo makuu.
Mambo makuu.
Kwa kila connection ya wasimamizi wa mirathi kwenye ardhi, kwenye anga, wote wanapo operate, leo leo ni leo,
Leo. Leo. Amen.
leo ni leo.
Ni leo.
Roho Mtakatifu nafasi anayoitafuta ya fellowship ya wewe na yeye. Yes, mapepo yanaweza yakasumbua, mizimu inaweza ikasumbua, ikishatoka huyu mtu hawezi kubaki hivi hivi. Lazima kile kilichokuwa kinapambaniwa ndani kikue. Ndio hichi kinachotakiwa kukua sasa.
Amen.
Kila mtu akikua, kanisa likikua katika Kristo, kanisa likikua katika Roho Mtakatifu ambalo ni mimi na wewe, shetani anamuonea nani?
Hayupo tena.
Nani anaonelewa? Nani ataonelewa?
Hayupo.
Mikataba huku imevunjika. Maana kwenye ndoto wanaotusumbua si wale wanaokuja kukumbusha kwamba nyinyi ni wa kwetu.
Na babu
Haleluya. Wanakuja kukumbusha kwa sababu wana uhalali. Yes, hatuhusiki na wao, tumeokoka. Lakini kwa nini wapo? Ni kwa sababu kuna vya kwetu wamevishikilia na hatuna haki ya kuvishikilia. Kwa sababu wanasema wanatusimamia. Ndio maana wanasema hao ni wa kwetu. Sasa tumeshakuwa na tutazidi kukua, haki zetu ndio malango yamefunguliwa na ndio zinafika.
nazitaka.
Kesho na kesho kutwa tutashangaa vile tulivyokuwa tunaona hatuvioni, utaanza kuviona ukivifanya.
Amen.
Utaanza kuona ukivimiliki. Una haki ya kumiliki, una haki ya kuuza, una haki ya kununua, maana una haki ya kuishi vile unavyotaka.
Amen.
Ukitaka kuuza utauza, ukitaka kununua utanunua, ukitaka kujenga utajenga.
Amen.
Sasa kuna mtu anaweza kuogopa hata kusafiri. Watu ndege hawapandi. Uongo.
Kweli.
Wengine treni hawapandi.
Naogopa.
Wengine basi hawawezi kupanda kabisa. Anachoogopa ni nini? Sio ukuu wa Mungu.
Mpaka liwekewa.
Ni shetani ndiye anayemuona mbele, sio ukuu wa Mungu. Lolote litakalokaa mbele yetu, lolote utakalokutana nalo mbele yako, lilinganishe na ukuu wa Mungu wako.
Amen.
Kama Mungu wako ni mdogo, basi likutishe. Kama Mungu wako ni mkuu, lala.
Amen.
Lala, amka, mshukuru Mungu wako, msifu Mungu wako. Kwa hiyo wale Wanaisraeli walikuwa wanafuatiliwa na Wamidiani, ilikuweje? Kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 kuanzia mstari wa 14. Naomba nisomee.
Ndipo Yahazieli mwana wa Zakaria mwana wa Benaya mwana wa Yeyeli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiliwa na Roho ya Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati.
Endelea.
Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu. Kesho shukeni juu yao, Tazameni wanakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde, mbele ya jangwa la Yeruel. Hamtahitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yuko pamoja nanyi. Yehoshafati akainama kichwa kifudifudi, wakaanguka mbele za Bwana Yuda wote na wakao Yerusalemu wakimsujudia Bwana. Na Walawi na wana wa Kohathi na wana wa Korahi wakasimama ili wamsifu Mungu, Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana. Wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika; waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Haleluya. Ni hiki. Ili jeshi walikuwa wanaliona wana wa Israeli linakuja kupigana nao na likawatisha, si ndivyo?
Amen.
Roho wa Bwana akaja juu ya mtu akawapa ujumbe, nini cha kufanya? Vita sio ya kwenu, msipigane. Wakaamka, ina maana walilala, pamoja na kwamba jeshi,
Ipo
haleluya, pamoja na kwamba jeshi lipo na linatisha, lakini wao walilala. Na hii ndiyo siri ya wana wa Israeli kuwa na amani siku zote na kufanikiwa katika mambo yote. Bwana wao anasema nini? Mungu anasema nini kwa ajili yao?
nini?
Alisema nini? Anasema nini? Ndicho wanachokitafuta, hawatafuti kitu kingine. Wakishapata maelekezo wanatulia.
Amen.
Na hakuna anaweza kushindana nao kwa sababu wana maelekezo kwamba wao wamo ndani ya Mungu. Sasa nani anaweza kumpiga Mungu?
Hawezi.
Tufike kwenye hiyo imani hapo. Mungu awe mkuu hivyo kwenye maisha yetu. Nani anatugusa?
Amen.
Haleluya. Haleluya. Wana wa Israeli kufanikiwa kwao kote ni kwa sababu Mungu alisema nini. Alichosema Mungu ndicho anachoamini na ndicho anachokishika na ndicho anachokiishi. Na kila wakiamka, hali yote wanayoiona, Mungu anasema nini? Wanatafuta kujua Mungu anasema nini.
Nini?
Na hata sasa ukuu wa Mungu na tunavyokuwa katika Roho Mtakatifu, kila siku ya maisha yako utajua Mungu anasema nini juu ya changamoto yoyote itakayokuwa mbele yako.
Nini? Amen.
Ukishajua Mungu anasema nini na kwamba yuko pamoja na wewe na ameshakwambia usiogope,
Alala.
tafuta kuku makange kula. Haleluya.
Amen.
Yaani adui anakutisha wewe, nenda kwenye hoteli hata 5 star, tafuta kuku makange, agiza kula, kwa sababu vita sio ya kwako.
Ya Bwana.
Solution imeshapatikana kwa Bwana. Ipo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Naamini nimeeleweka ni kwa nini tunahitaji kukua katika Roho Mtakatifu. Kwa sababu yeye ndiye mdhamini wa kila agano lililo bora.
Amen.
Anaijua kesho yangu, anaijua kesho yako. Anajua kila kitu kwa sababu ndiye amekuumba. Ndiye pekee anayejua idadi ya nywele zako. Sasa kwa nini asiwe mkuu kwako? Na kwa nini usikue ndani yake? Na kwa nini tusimuogope yeye? Tuogope hao wasioweza hata kuua mwili. Maana shetani hajaumba na hawezi kuua. Hajaumba, ndio maana hana uwezo wa kufanya nini? Wa kutoa roho. Hana uwezo wa kutoa roho ya mtu yeyote shetani. Ukienda kwenye sayansi yao huko wanabadilishaga tu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kadri Mungu anavyokuwa mkuu ndani yako, hofu ya shetani haikutishi tena, na kelele zake hazisumbui tena masikio yako. Mahubiri yake hayakai tena kwenye moyo wako. Maana kuna mtu shetani anaweza akamhubiria asubuhi tu usiku, mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka, ni shetani tu ndiye anayehubiri. Huwezi kufanikiwa, huwezi kufika, huwezi kufanya hiki, huwezi kuwa na hiki, huwezi kuwa na hiki, na hajaumba kitu chochote. Haleluya. Haleluya. Kama Yesu Kristo alivyosema pale msalabani, imekwisha, ndivyo leo kwenye ulimwengu wa roho linatangazwa hilo neno. Mateso, maumivu, mauti, magonjwa, vifungo vyote Kwisha. Ni wakati wa heshima na ukuu wa Mungu kujulikana ndani yako. Ukitembea hata yani unapotembea mtu akikutazama anasema, unaweza ukashangaa tu mtu anabadilisha njia, hujui kwa nini. Ni kwa sababu ya ukuu wa Mungu. Anachokiona ni tofauti na wewe jinsi unavyojiona. Haleluya. Na hivi ndivyo inavyotakiwa tuanze kuishi na tuendelee kuishi, kwa maana shetani na matakataka yake hawana kitu kwako. Kama tumo ndani ya Yesu, na Yesu amesema sina maneno mengi ya kuambia, yuaja mkuu wa ulimwengu, ila hana neno kwangu. Wewe umo ndani ya Yesu, na Yesu ameshasema shetani hana neno kwake. Sasa shetani atakuwa na kitu kwako?
Ana
Lakini leo wanaoamua tuishi tunavyoishi ni nani? Wanaoamua tuishi tunavyoishi ni nani? Wanaoamua uishi unavyoishi ni nani?
babu.
Haleluya. Mwisho wao umefika kwa jina la Yesu. Yesu amesema, mpenzi wangu, utalala wala hutaona hofu, maana nitakupa usingizi mtamu.
Amen.
Sababu Yesu anajua usamani wa usingizi. Huko ndiko atakako kusemesha pia.
Amen.
Huyu taira anakuja anakuwekea madudududu yake. Unaogopa hata kufunga macho. Imefika mwisho. Imefika mwisho. Utaanza kujiona tu mwenyewe unavyokuwa. Utaanza kujiona tu ndani kunavyokuwa na mabadiliko, kwa sababu ni mafuriko. Ule mto ambao Roho Mtakatifu amesema utafurika ndani yako.
Amina.
Utaanza kuona mto unavyofurika na unavyofurika ndani, huku nje vina nani tu. Haviwezi vikafurika ndani alafu vikabaki ndani, lazima vitoke nje. Na vikitoka nje, kila mtu atamshuhudia Mungu wako. Kila mtu atamheshimu na kumwogopa Mungu wako. Watashindana, watainuka kushindana nawe, lakini hawatakuweza. Watajaribu kutaka kukupinga, utapita katikati yao na hawataweza kufanya chochote.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Namba Yohana 14 mstari wa 15 hadi 17.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Mkinipenda mtazishika amri zangu, na mimi nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Anakaa kwetu naye atakuwa ndani yetu. Kwa sababu hatuna uhakika, tunaogopa hata kumwongelea Roho Mtakatifu. Wakati maisha yetu angeweza kuwa marahisi sana, na yanatakiwa kuwa marahisi sana, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayefanya kila kitu.
Kitu.
Anaitaka nafasi yake tu, tena sio kwa udogo, kwa ukuu. Anaitaka nafasi yake tu. Tumpe leo.
Amen.
Najua umempa kwa sababu umemwamini Yesu. Sasa kuna namna Roho Mtakatifu anataka ujue ya kwamba yuko pamoja na wewe, yuko juu yako na yuko ndani yako.
Yangu.
Kwa sababu imekuwa hivyo, kuna vitu lazima vitokee ambavyo sio vya kawaida.
Amen.
Anatuandaa kwa sababu ndiko anakotupeleka hapo. Ndiko anakotupeleka. Yaliyokuwa hayawezekani sasa signature imeshapigwa, yanawezekana. Signature imeshapigwa kwamba yanawezekana.
Kana.
Ni vyeo, watu watapanda. Ni uteuzi, watu watachaguliwa bila hata kwenda kwa waganga,
Amen. Amen.
bila hata kuua mtu. Utateuliwa.
Amen.
Maana Mungu ndiye atakayekutambulisha, na ndiye anayekutambulisha, na ndiye anayekupa hiyo nafasi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ni rafiki mwema,
Amen.
ni mpenzi mwema,
Amen.
ni mfariji.
Amen.
Sijui nimuelezeje itoshe. Ni mponyaji, ni rafiki.
Amen.
Ndiye anayekutunza, anajua utakula nini, unakula nini. Ndiye anayekuvisha, ndiye anayeamua ulale uamke bila shida yoyote. Yaani huyu ndo CEO sasa.
Amen.
Si ndio? Au kuna cheo gani zaidi ya hicho kama kwenye taasisi cha zaidi ya CEO? Ndo CEO wa maisha yako. Huyu Roho Mtakatifu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu yeye ndo anachukua mafaili yote huku anayapeleka mbinguni kwa katibu mkuu ambaye ndo Bwana Yesu.
Amen.
Bwana Yesu anayapitisha, anaenda kwa babake.
Amen.
Yanakuwa approved, apewe.
Haleluya.
Sikaeleweka.
Tunaelewa. Tunaelewa.
Ukitaka umjue vizuri Yesu, umfurahie vizuri Yesu, ni Roho Mtakatifu afurike ndani yako.
Amen. Afurike kwa jina la Yesu.
Yeye ndiye ataenda kukupigia kifua kwa Yesu. Huyu
Huyu
tulikuwa tunamuona mdogo, tulikuwa tunaona bado. Sasa
kakomaa.
afike pale. Kuna ranki utazivuka, utashangaa badala ya kuanza na sergeant unakuwa lieutenant colonel.
Amin. Ah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Tuko tayari kukanyaga kanyaga ufalme wa utaira.
Ah, tunakanyaga.
Tuko tayari hizo nafsi zote katika ulimwengu wa roho, maana zimeshakamatwa mateka. Yaani wala hamna haja, hatuna haja ya kufanya, hatuna haja ya nguvu sana. Zimeshakamatwa mateka. Zaburi ya 150 149 mstari wa mwisho ule.
Funge wafalme wao kwa minyororo na wakuu wao kwa pingu za chuma.
Haleluya. Alafu tunawatupa wapi? Tumeshawafunga. Tunawaacha waendeje? Sio wawe majivu.
Ah, kabisa.
Kama physically mwizi tukimkamata anachomwa. Wao tumeambiwa hatukamati wale panyarodi, tunakamata wakuu wao na wafalme wao.
Wakuu wao wafalme wao.
Ina maana wale wanaokaa kwenye viti na kushikilia wanayoyashikilia. Yaani kesi zimefutwa, mashtaka yamefutwa, alafu unapewa mtu wako huyo hapo, mfanye unachotaka. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tumewafunga kwa minyororo wakuu wao na wafalme wao kwa pingu za nini?
Kwa pingu za chuma.
Hii ndiyo heshima ya watauwa, ndiyo heshima ya wateule, ndiyo heshima ya watoto wa Mungu.
Amin. Amin. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na tutafanya hivyo siku hadi siku. Tukiwaona ndani ya watu, unanunua ugomvi tu.
Funga.
Hata kama kesi sio yako unanunua ugomvi. Wewe unafanya nini ndani ya huyu mtu? Haya, kwenda.
Toka.
Na wanajua wanakotakiwa kwenda.
Chia.
Na ili tuwapunguze nguvu, hatuwezi kuwamaliza wote, kwa sababu kila siku wanaongezeka huku chini. Ila kabla hawajainuka wajue wanakuja kwa nani. Haleluya. Kila wakija wakipigwa kipigo, nafikiri wataendelea kuja.
Amen. Hawezi.
Wataendelea kwa walizoea kuonea. Haleluya.
Amina.
Lakini sio sisi na wakwetu, sio nchi yetu.
Sio sisi. Hatumo miongoni mwao. Amina.
Tumeelewana?
Amen.
Tuinuke. Baba, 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 Baba.
Nakuita Baba, nakuita Baba,
Asante kwa uaminifu wako.
Asante kwa uaminifu wako.
Asante kwa ukuu wako.
Asante kwa ukuu wako.
Ninakuja jinsi nilivyo.
Ninakuja jinsi nilivyo.
Mimi ni mtoto wako.
Mimi ni mtoto wako.
Rehema zako nazililia
Rehema zako nazililia na kuziomba, nawe ni mwaminifu.
na kuziomba, nawe ni mwaminifu. Nimekijia kiti chako cha rehema kwa ujasiri, ili nipate kupewa neema na rehema wakati wa uhitaji wangu.
Nimekitembea kiti chako cha rehema kwa ujasiri, ili nipate kupewa neema na rehema wakati wa uhitaji wangu.
Ee Bwana, chukua nafasi yangu.
Ee Bwana, chukua nafasi yangu.
Wewe ndiye Mungu wangu, wewe ndiye baba yangu.
Wewe ndiye Mungu wangu, wewe ndiye baba yangu, sina Mungu mwingine, sihitaji mwingine, ni wewe Yesu peke yako uliyenifia msalabani na kuninunua kwa damu yako, kwa damu yako ya thamani, ukanipa nafasi kuketi pamoja na wewe mkono wa kuume kwa Baba yako.
Sina Mungu mwingine na sihitaji mwingine, ni wewe peke yako uliyenifia msalabani na kuninunua kwa damu yako, kwa damu yako ya thamani, ukanipa nafasi ya kuketi pamoja nawe mkono wa kuume kwa baba yako. Hivyo Bwana Yesu, hiyo nafasi ndiyo nayotaka ionekane ndani yangu, nami nimechagua kukaa
Hivyo Bwana Yesu, hiyo nafasi ndio naitaka ionekane ndani yangu, nami nimechagua kukaa pamoja na wewe.
pamoja nawe. Naomba ukae ndani yangu kwa upya, ufanye mambo mapya yaliyokuwa yamekufa, ukayafufue ndani yangu.
Naomba ukae ndani yangu kwa upya, fanye mambo mapya yaliyokuwa yamekufa, ukayafufue ndani yangu.
Wewe ndiye Mungu wangu ninayekuabudu, nawe ndiye umeahidi kuniokoa nyakati zote za taabu.
Wewe ndiye Mungu wangu ninayekuabudu, nawe ndiye umeahidi kuniokoa nyakati zote za taabu.
Ee Bwana, mataifa wanafanya ghasia, kuzimu inafanya ghasia, kana kwamba sina baba.
Ee Bwana, mataifa wanafanya ghasia, kuzimu inafanya ghasia, kama kwamba sina baba, nami nakujua wewe ndio baba yangu.
Nami nakujua wewe ndiye baba yangu. Kwa nini kuacha mizimu kunifuatilia?
Kwa nini kuacha mizimu inanifuatilia?
Kwa nini kuacha mizimu kunitesa?
Kwa nini naacha mizimu inanitesa?
Nami nimegundua nafasi yangu, kumbe haina uhalali, haina nafasi.
Nami nimegundua nafasi yangu, kumbe hayana uhalali, haina nafasi.
Hivyo leo ukuu wako ndani yangu, ukuu wako ndani yangu na udhihirike, na udhihirike.
Hivyo leo ukuu wako ndani yangu, ukuu wako ndani yangu, na udhihirike, na udhihirike.
Umesema neno lako ni moto, tena ni nyundo inayobomoa mawe vipande vipande.
Umesema neno lako ni moto, tena ni nyundo inayobomoa vipande vipande, vipande vipande.
Tena mimi ni rungu lako na silaha zako za vita.
Tena mimi ni rungu lako na silaha zako za vita.
Kwa mimi utateketeza mataifa, utaharibu falme na utamvunja-vunja farasi naye apandaye juu yake.
Kwa mimi utateketeza mataifa, utaharibu falme, na utavunja vunja farasi, na apandaye juu yake utaliteketeza gari na achukuliwaye ndani yake.
Utaliteketeza gari la vita naye achukuliwaye ndani yake. Utavunja-vunja mwanamke kwa mwanamume, mzee kwa kijana, babu kwa bibi.
Utavunja vunja mwanamke kwa mwanamume, mzee kwa kijana, babu kwa bibi.
Leo nasimama kwenye nafasi yangu na ukuu wangu, ukuu wako ndani yangu, kuzimu na waujue.
Leo nasimama kwenye nafasi yangu na ukuu wangu, ukuu wako ndani yangu, kuzimu na wajue.
Enyi wasimamizi wote wa mirathi katika ulimwengu wa roho, nafsi zote, nafsi zote zinazooperate katika ulimwengu wa roho kufuatilia hatima yangu, wakizani ya kwamba mimi ni mtoto mdogo, nimekuwa na haki zangu nakabidhiwa, hivyo hamna uhalali tena.
Enyi wasimamizi wote wa mirathi katika ulimwengu wa roho, nafsi zote, nafsi zote zinazo operate katika ulimwengu wa roho kufuatilia hatima yangu, wakizania mimi ni mtoto mdogo, nimekuwa zangu nakabidhiwa, hivyo halali tena.
Kazi zenu zimefika mwisho, nafasi zenu zimefika mwisho, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Zangu zimefika mwisho, zangu zimefika mwisho. Jina la Yesu, damu ya Yesu, ee Bwana Yesu, damu yako nabadili mfumo mzima wa damu katika ulimwengu wa roho.
Ee Bwana Yesu, kwa damu yako nabadili mfumo mzima wa damu katika ulimwengu wa roho. Damu ya baba yangu, damu ya mama yangu iliyopo walali kuzimu, na badili huo mfumo na
Damu ya baba yangu, damu ya mama yangu iliyokuwa pale uzimu, nabadili mfumo
La Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen. Kabla tujaingia kwenye session ya kumwomba Roho Mtakatifu kutujaza, tufunge hayo malango. Tumeambiwa wakuu wao tuwafunge kwa minyororo na wafalme wao kwa pingu za chuma. Funga hayo malango, maana funguo za ufalme wa mbinguni umewekwa mikononi mwako. Ufalme wa mbinguni funguo zake zimewekwa mikononi mwako. Utakalolifunga duniani limefungwa mbinguni. Funga mifumo yao, funga njia zao, funga uhalali wao, funga, funga, funga kila eneo, funga kila eneo, funga mifumo yao, funga mifumo yao, funga njia zao, funga uhalali wao, funga na sadaka zao, vinyamazishe sadaka zao, vinyamazishe sadaka zao kwa kufunga hayo malango katika jina la Yesu.
Jina la Yesu, tunafunga wafalme wao kwa minyororo, tunawafunga kwa jina la Yesu. Funga malango yao kwa jina la Yesu. Tunafunga malango yao wanayoyapitia, malango ya ndoto tunayafunga kwa jina la Yesu. Malango katika ardhi tunayafunga kwa jina la Yesu.
Kila mfumo aliokuwa anautumia kuoperate, kila mfumo aliokuwa anautumia kuoperate, funga hayo malango, funga huo mfumo, funga huo mfumo leo.
Malango ya baharini tunayafunga kwa jina la Yesu. Malango ya nchi kavu tunafunga katika jina la Yesu.
Hautokuwa na kazi tena, hauna kazi tena huo mfumo wa kuzimu juu yako, juu ya maisha yako.
Yao kwenye hiyo misingi yao tunafunga huo mlango, hautapitisha tena uharibifu kwa jina la Yesu. Tunafunga wafalme wao kwa minyororo, funga wafalme wao kwa minyororo, funga wakuu wao kwa kwa jina la Yesu.
Funga, funga hiyo mifumo, funga hiyo mifumo. Baba anasema ulifunga duniani limefungwa mbinguni.
Funga wafalme wao kwa minyororo, funga wafalme wao kwa minyororo, funga wafalme wao na wakuu wao kwa jina la Yesu Kristo.
Tunafunga mifumo yote ya kuzimu iliyokuwa inaoperate kwenye kanisa hili, iliyokuwa inatumika na watu. Unatumia watu Lucifer kuoperate, unaleta watu wako kuharibu, kuleta uharibifu.
Funga wafalme wao kwa minyororo, tunafunga kwa minyororo, funga hayo malango, funga malango, funga malango kwa minyororo, funga malango katika jina la Yesu, katika taifa letu, katika nchi yetu katika
Tunafunga mifumo yako, tunaifunga mifumo yako, tunaifunga mifumo yako ndani ya Tanzania. Tunafunga mifumo yako Lucifer unayoitumia kupata damu, unayoitumia kupata sadaka.
ya watoto wetu, tunafunga familia zetu, familia zetu,
Tunafunga mifumo yako iliyokupa uhalali Tanzania, iliyokupa uhalali kwenye familia zetu, kwenye koo zetu.
tunafunga milango wanayopitia kwa jina la Yesu Kristo.
Tunafunga mifumo yako, tunaifunga mifumo yako, tunafunga njia zako na watu wako na wakuu wako na viti vyako vya enzi kwa jina la Yesu. Rafiki mwema, mpenzi wetu, mpenzi wa moyo wangu, rafiki yangu, fariji wangu, nguvu yangu, Roho Mtakatifu uko hapa.
Have your way, Lord.
Take control.
Take your place.
I press the button to receive you, Holy Spirit.
Oh,
I press the button to receive you, Holy Spirit.
Holy Ghost.
Fill us.
Sante parayatala.
We are empty. We are empty.
Hey!
Holy Spirit, fill us. Sema, Roho Mtakatifu, nakukaribisha kwa upya.
Roho Mtakatifu, nakukaribisha kwa upya.
Chukua nafasi yako.
Chukua nafasi yako tena.
Nimekubali.
Nimekubali.
Nimekubali kuwa chombo mikononi mwako,
Nimekubali kuwa chombo mikononi mwako, kuwa rafiki yako, msiri wako,
kuwa rafiki yako, msiri wako, mpenzi wako.
mpenzi wako.
Nijaze.
Nijaze.
Jaza na walio wa kwangu.
Jaza na walio wa kwangu.
Jaza viti vyote.
Jaza viti vyote.
Presence yako
Uwepo wako
kwenye madhabahu uwe mkuu leo na siku zote.
kwenye madhabahu hii uwe mkuu sana leo na siku zote.
Mwambie karibu Roho Mtakatifu.
Karibu Roho Mtakatifu.
Karibu Roho Mtakatifu.
Karibu Roho wa Bwana.
Karibu Roho Mtakatifu.
Karibu ndani yetu.
Roho Mtakatifu karibu. Jaza watu wako sasa.
Karibu.
Yes.
Karibu Baba, karibu.
Furika toka ndani kwenda juu. Furisha, furisha, furisha mto.
Karibu Baba. Karibu.
Yes. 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 Rika. Rika. Rafora basiti rabokositi. Rikiriboko rabasati. Riko rabasita rabositi. Anatembea. Anatembea. Holy Spirit, move. Move, Holy Spirit. Move, Holy Spirit. Touch your children, Holy Spirit. Touch your children, Holy Spirit. Touch your children, Holy Spirit. Touch your servant, Holy Spirit. Touch your people, Holy Spirit. Touch your friend, Holy Spirit.
Holy you are God. Igwe, Igwe. Holy you are God. Igwe, Igwe. Holy you are La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down. Oh, sing Yahweh, oh Yahweh, oh, come and do what only oh, mighty man of war, Lion of Judah, we bow down. Oh, we call you Yahweh, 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 Yahweh. Oh, come and do. Ay, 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 ay. Lift your voice, worship God. Mighty man of war, Lion of Judah. We bow down and worship. Sing Yahweh. We worship Yahweh. Come and do what's on. Oh Yahweh, Yahweh, Yahweh.
Nasikia kicheko.
We worship you.
Kicheko cha Roho Mtakatifu.
Amen.
Hebu kisikilize ndani yako, alafu usipocheka kicheko cha
Ay, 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 ay.
nasikia kicheko cha ndani kwa sababu kuzimu imeshindwa.
Shindwa.
Holy Spirit anacheka ndani.
Ikabando. Robo.
Pokea hicho kicheko. Pokea hiyo furaha.
Amen.
Pokea hiyo amani.
Amen.
Maana utacheka.
Amen.
Unacheka na utacheka.
Amen.
Utafurahi na utafurahi.
Midomo yako sauti ya shangwe.
Amen.
We give you all the glory.
Roho Mtakatifu, rafiki mwema, ninakushukuru, tunakushukuru. Ule mto na ile nafasi nyingine ulioipa madhabahu, ulioipa kanisa, ijulikane, ionekane na iishi na ifanikiwe na izidi na izidi na izidi, maana hakuna atakayeshindana na madhabahu hii. Hakuna atakayeshindana na watoto wako uliowakusanya mahali hapa.
Amen.
Wataingia, watatoka, watalala, wataamka kwa kicheko, kwa furaha, kwa shangwe.
Amen. Amen. Amen.
Hakuna kitakachowatisha tena, hakuna kitakachowazongazonga tena.
Katika jina la Yesu. Amen.
Maana utasema nao wazi wazi, utajifunua kwao wazi wazi.
Amen. Amen.
Sauti yako wataijua, wataisikia, wataiheshimu, wataitii, maana hakuna sauti nyingine.
Amen. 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 Thank you, Jesus.
Uwepo wako Roho Mtakatifu tunaomba uzidi kudumu kwenye madhabahu hii.
Amen.
Upako wako, utukufu wako, utiisho wako na kiti chako cha enzi.
Woo. Amina. Amina.
Baba, kidhihirishe uwepo wako, kidhihirishe uwepo wako hapa.
Amina. Amina. Amina.
Umeweka kiti chako cha enzi na hakuna wa kuondoa.
Amina.
Mapenzi yako na yatimie, mapenzi yako na yajulikane, ukuu wako na udhihirike na kuonekana kwa kila aliye wa kwako.
Amen. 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 Amen.
Asante kwa upendo wako, asante kwa nafasi hii, asante kwa kutupenda, asante kwa kutuhudumia, asante kwa yote uliyotutendea.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante. Asante. Asante.
Naomba uzidi kusema na watoto wako, uzidi kufunua ulimwengu wa roho, waone jinsi ulivyo, waone jinsi ulivyotenda na ulivyofanya, waone jinsi mambo yote yalivyokwisha, na kwamba sasa umewapa kicheko na furaha. Huwezi kutupa kicheko ikiwa hujafanya kitu. Umekwisha maliza, ndio maana umetupa kicheko. Baba, pokea utukufu, pokea heshima na enzi. Asante kwa upendo wako, naomba uzidi kuwa mkuu kwenye madhabahu hii Baba, maana ndivyo ulivyo na ndivyo ahadi yako. Kiti chako cha enzi ulichoweka na kijulikane na kidhihirike na kionekane katika jina lako takatifu Bwana Yesu. Asante kwa uaminifu wako na wema wako. Ni kwa jina lako takatifu Yesu Kristo Baba, naomba na kuamini na kushukuru. Amen.
Ninakuamini, ninakuamini, nimekujua na nimekuona, ninakuamini, ninakuamini,